Na mambo vipi shabiki, karibu tena, tuendelee kujuzana yale ambayo na kiki na kutrendi kufuatia kwenye mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Baki hapa, gusa maandishi yanayoandikwa subscribe kama bado, lakini pia gusa alama kengele, unakuwa haupitwi kabisa na kila story ambayo mimi nakuwa na kuwekea hapa. Kwa muda mrefu kumekuwa kuna mvutano baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond kuhusiana na mtoto Dylan ambaye tumezidi kuona kwa miaka mingi kidogo kumekuwa na mvutano mkubwa sana, lakini pia kumekuwa na story tofauti ya kwamba Diamond sio mtoto wake halali, lakini pia Hamisa Mobetto amezidi kumkataa sana Diamond kuhusiana na mtoto huyo Dylan. Ukipita kwenye Instagram ya Dylan utagundua ya kwamba ana mashabiki wengi zaidi, na hii ni kutokana na mama ambavyo amezidi kumblandi mtoto wake Dylan. Lakini pia kufuatia kwenye interviews ambazo amekuwa akizifanya Hamisa Mobetto, akiulizwa swali juu ya swala zima la mtoto, amekuwa na majibu ambayo kidogo yasiyojitosheleza. Hivi karibuni tumeweza kuona interview akiulizwa swali kuhusiana na ukaribu wa Diamond pamoja na mtoto wake Dylan, lakini pia amezidi kukazia ya kwamba yeye anamlea mwanaye, hataweza kufikiria mengine ambayo ameweza kufanyiwa hapo nyuma. Lakini pia tumeweza kuona gumzo mbalimbali watu akihusishwa na Aziz Ki, kwa sababu tumeweza kuona gumzo mbalimbali kuhusiana na ukaribu ambao upo baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hivyo watu wameendelea kumtagi sana mtoto huyo ya kwamba anaelewa na Aziz hivi sasa, lakini pia kutokana na maswali ambayo Hamisa amezidi kuulizwa kuhusiana na Diamond, amekuwa kidogo na majibu ambayo hayajitoshelezi. Media nyingi zimeweza kuelezea swala zima la story hii hapa ya kwamba Hamisa Mobetto kumkataa Diamond, lakini pia Hamisa Mobetto toka awali tumezidi kumuona ya kwamba akiwa hana story nyingi sana kumuhusu bwana mkubwa Diamond. Lakini pia Diamond ikumbuke ya kwamba siku za nyuma tumemuona naye pia akiwa atilii sana mkazo kuhusiana na swala hili la yeye kuhusishwa na mtoto Dylan. Story zimekuwa ni nyingi, mdau wangu pendwa, kikubwa endelea kuungana nami hapa, nitakuwa nakuletea kila story na update ambayo inakuwa inajiri katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe.